Unaweza ukaweka jitihada, ukatumia akili, ukajifunza, lakini kama hauna Mungu vitu haviendi.
Vitu haviendi.
Kama Mungu hajaachilia baraka yake, neema yake na kibali juu yako, vitu haviwezi kwenda.
Sasa.
Kuweka maisha yako na Mungu wazi, watu wanaweza wakaipokea tofauti. Kwa sababu watu wanaweza wakaipokea labda kwamba una shida sana, una uhitaji sana, ndio maana unaenda kwa Mungu. Lakini hatuendi kwa Mungu tukiwa na shida tu. Tunaenda kwa Mungu.
Mi kuna siku moja rafiki yangu kanipigia simu nikamkatia, afu nikamtumia message, niko kanisani nitakucheki. Basi alituma ile vicheko, vimoja vya vicheko vingi sana, akamwambia mwanangu una stress, umeanza kwenda kanisani. Nikaona okay.
Kwa hiyo kuna hiyo perception au huo mtazamo wa kwamba unaenda kwenye nyumba za ibada kwa sababu una shida. Lakini wakati mwingine unatakiwa kwenda kwenye nyumba za ibada kwa sababu tunashukuru Mungu, tunafurahia, kuna mambo mazuri ametufanyia na kujiweka karibu na Mungu. Kwa hiyo ni kama muumini naamini naweza nikakupa tumaini kwa maneno yangu, lakini mtu ambaye anaweza kukupa tumaini la kweli na faraja ya kweli unaipata kwa Mungu. Kwa hiyo kwa ugumu katika maisha ya kila siku ambao tunaonekana Mungu ni by the way, sio kweli. Kwa sababu katika maisha kuna level unafika bila Mungu utoboi.
Unatatua tatizo.
Kuna hiyo perception.
Yeah.
Kwenda kanisani nikaona.